Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Leo nakuletea update ambapo hapa inahusiana na moja kati ya watu maarufu ma celebrity ambao wamepata umaarufu huo kupitia kwa kuwa bodyguard wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Mwarabu Fighter. Sasa ni kwamba Mwarabu Fighter amefunguka mengi kuhusiana na maisha yake ya sasa hivi na yale ambayo alikuwa akiishi wakati akifanya kazi na msanii huyo wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa pia vile vile ni kwamba akipiga story na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania ni kwamba Mwarabu amefunguka mengi sana, ambapo Mwarabu alisikika akisema kwamba nilipoacha kazi nilikuwa nahangaika sana, maana sikuwa na hata na shilingi moja, sikuwa hata na senti. Mke wangu aliuza genge mtaani ili apate chochote. Vijana wajifunze kutoka kwangu. Mimi niliishi ili kulinda brandi ya Diamond Platnumz, hali ya kuwa mfukoni nilikuwa sina kitu. Niliishi ili niendane na brandi ya msanii mkubwa, lakini katika nafasi yangu nilikuwa naumia sana. Wakati huo sikuwa hata na gari wala pikipiki wala chombo chochote kile cha usafiri, lakini nilikuwa napanda magari ya kulipia. Mwarabu aliongeza kwa kusema kwamba mshahara wangu ulikuwa hata haunitoshi kwa wiki mbili, lakini sikuwa na namna. Hayo ni mambo ambayo Mwarabu amefunguka, ni kwamba kipindi alipokuwa bodyguard wa Diamond Platnumz alikuwa anaishi kwa ajili ya, alikuwa anaishi huku akizingatia ku maintain ile brand ya msanii mkubwa wa Bongo Flava. Yani alikuwa anaishi ili aendane na brand ile, kwa sababu ingekuwa kwamba anaishi kama mtu bodyguard wa kawaida kwamba anapanda daladala na vitu vingine kama hivyo, ingekuwa inachafua brand ya msanii ambaye anamfanyia kazi. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi sana kujitutumua kinamna fulani ili aendane na brand hiyo, lakini alikuwa akipiga mahesabu, yani kwamba jinsi anavyospend pesa na jinsi na kiasi ambacho anakipata ilikuwa haviendani, ndio maana alikuwa anasema kwamba hapo alikuwa anaumia. So pia vile vile mbali na hilo, Mwarabu amezungumza kuhusiana na kuzungumziwa katika na kuimbwa kwenye nyimbo za wasanii wa WCB, hasa Diamond Platnumz katika wimbo wake wa Inama na Harmonize kwenye wimbo wake ambao amemshirikisha Q Chilla kwenye ambao wimbo unafahamika kwa jina la My Boo. Sasa kuhusiana na mapenzi kwa kuhusiana na mpenzi wa Harmonize Sara, kuhusu ilivyokuwa ikidaiwa kwamba walitoka kimapenzi, Mwarabu Fighter alifunguka haya yafuatayo. Mwarabu alisikika akisema kwamba ukweli wanao wao, Diamond Platnumz anajua ukweli, lakini pia vile vile Harmonize anajua ukweli. Wao wanatumia nyimbo zao kwa ajili ya kufikisha ujumbe, lakini hawataki kuongea ukweli. Mimi nafurahi wakiniongelea, kwani bado nawakumbuka kwa makubwa walionifanyia. So that's it. Hicho ndo kitu ambacho Mwarabu Fighter amefunguka au amefanya kipindi akifanya mahojiano na moja kati ya vyombo vikubwa vya moja kati ya vyombo vya habari kutoka nchini Tanzania. Ni kwamba amefunguka kwamba kuhusiana na ukweli, wasanii hao wawili wanafahamu ukweli kuhusiana na hizo hayo maneno ambayo yanasemekana kwamba Mwarabu Fighter alikuwa akijihusisha akiwa na mahusiano na mpenzi wa Harmonize yani Sara. Lakini all in all ni kwamba sababu ambayo imemfanya atoke ni kwamba kipato alichokuwa anakipata pale WCB akilikuwa hakikidhi mahitaji, tofauti na sasa hivi akiwa anajitegemea, anaonekana kwamba akitengeneza pesa zaidi kuliko hapo mwanzoni. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, hii ni East Drama and your boys out. Unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mkabiloni_wiz. I'm out.